Kwa majina naitwa Francisco Mbegu. Mechi ya leo ilikuwa nzuri, lakini ndio matokeo tumeyapokea hivyo. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Matokeo tumeyapokea. Tulijiandaa vizuri, lakini makosa madogo madogo yamesababisha tumepoteza pointi tatu muhimu.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana lakini mmeshindwa kuzitumia. Shida ilikuwa ni nini?
Shida tu labda sekta ya mbele pale umaliziaji au kuwa makini, lakini kweli nafasi tulipata, ndio tukawa bahati mbaya tukufanikiwa kufunga, lakini wenzetu walipata nafasi hizo mbili wakawa wametumia vizuri.
Na unawaambiaje sasa mashabiki wenu ambao wamekuja kwa wingi kwa ajili ya kuja kuwasupport?
Mashabiki tunachowaambia tu waendelee kupata moyo, waendelee kutupa hamasa wachezaji, tupate nguvu ya kuendelea kucheza. Michezo bado ipo mingi, bado tunaendelea kucheza na bado tunaendelea kupambana.
Kwa majina naitwa William Revocatus Bartolomeo, ni captain wa timu ya Dilif. Mechi ya leo tumejiandaa vizuri na Mungu katulinda dakika 90 zote, na umeona wewe mwenyewe matokeo tuliyopata goli 2. Japokuwa nimeteleza kwenye nafasi tatu, lakini sijutii. Mechi ijayo utajipanga vizuri na mimi nilizozipanga mimi kama captain na kocha wangu zimeonekana. Japokuwa mimi nimemfelisha kidogo kocha wangu, lakini mechi ijayo utajiandaa vizuri. Leo sijacheza mpira wangu unavyojua leo.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida, kuna siku unaamka vizuri, kuna siku Mungu anakuwa upande mwingine. Kwa mimi siwezi kujilaumu sana. Najiandaa kwa mechi ijayo.
Nini ambacho unawaambia mashabiki zako sasa?
Mashabiki na watu waambie wasitoke kushangilia. Si timu yetu ipo vizuri. Kocha tu alikuwa bado hajaelewa kikosi cha kwanza na cha sabu. Kwa kuanzia sasa ndo kashapata upeo. Kwa kuanzia mechi mpaka miendeleo tunashinda zote na kuhakikishia.
Mpaka sasa hizi mna mechi ngapi mmepata ushindi? Na pointi ngapi?
Tuna pointi 4. Mechi ya kwanza tulifungwa 4, mechi ya pili tukatoka 2-2, leo tumeshinda, kwa tuna pointi 4. Kwa tuna mechi 3 mbele ijayo. Ila mimi nahakikisha tutashinda.